Unajua mapenzi ya sasa hivi, kukutana na mwenzio, kuna muda mnakutana iwapo feelings zenu zimependa mkutane mfurahie tendo, lakini kuna muda unaenda kukutana na mwenzio na hauko tayari kwa tendo. Yaani unaenda tu kufanya, aidha labda unahitaji kitu fulani au labda unahitaji tu kumfurahisha tu yeye, wewe hauko tayari. Au pia inategemea unaenda kufanya mapenzi na mtu ambaye ana vitu vingi kichwani, labda anapitia some situation ambayo hawezi akakuelezea, ni siri yake, hayuko sawa kichwani, ana ma stress, ana ma feelings yake ambayo ni mengi, hata ukimfanya nini kwenye sex hawezi akarelax. Mapenzi ni kurelax.
Kwa hiyo ndio maana inafanya watu wengi na wanawake wengi nao wanashindwa kufika. Yani unakaa na mtu lisaa, yani unakoboa na mwenzio hata wazo hata kidogo.
Hata kidogo, yani hata afikiri kabisa. Yani kwanza kitu kama hicho ukimwangalia tu mwenzio, hata the way mna sex, ukimwangalia mwenzio bwana, mapenzi ni connection.